TV Online.
Action.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tumekuahidi hatutokuangusha kwa sababu tumezungumza kila wakati, kila muda tutakuletea vipindi mbalimbali. Moja ya vipindi ambavyo tumedhamiria kukupatia ni vile vipindi ambavyo vinatengeneza mwili wako kuwa salama, ama tunazungumza kwa lugha nyingine kwamba tunalingania afya yako. Kwa hiyo wewe ambaye umechagua kuangalia Mandai TV na kipindi hiki cha tiba lishe na virutubisho, tunakuahidi kwamba tutajenga, tutailinda, lakini pia tutaiboresha afya yako kwa kupitia mimea yetu. Mimea yetu ni rasilimali yetu, mimea yetu ndiyo dhahabu yetu, kwa sababu dhahabu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwenye mimea ili kuweza kukarabati miili yetu. Kwa hiyo wengine wanahangaika na dhahabu zingine, sisi tunahangaika na dhahabu ya mimea, kwa sababu wanasema ni green gold, yani ni dhahabu ya kijani. Kwa hiyo wewe na mimi ambaye tumechagua kuboresha afya yetu ama kuondoa changamoto zetu kwa kupitia mimea, basi na hakika hautaweza kujutia, kwa sababu Mungu mwenyewe alishaahidi kwamba mimea tiba ndiyo msaada wako. Na wanasemaje, hata hii hewa safi tunayoipata inatokana na mimea. Kwa hiyo mimea haileti mazingira mazuri tu, hapana, bali inaleta pia na afya njema. Inaleta pia na afya nzuri kutokana na mimea. Ndio maana hii leo ukitumia mboga mboga, ukitumia matunda, ukitumia chakula inatokana na mimea, utakuwa na afya njema, lakini pia utaishi kwa muda mrefu ukiwa na afya njema. Kutokana na hilo, sisi leo tumeona tukuletee mmea ambao unajulikana sana, wale wengi ambao kuna mmea ambao unajulikana kwenye group ama kwenye kundi la mimea, ambaye kwenye kundi la mimea wanaita homeopathic plant, ambao ni kundi la mimea ambayo inaleta msaada mkubwa. Lakini kwetu sisi Kitanzania tunaita mmea si mwingine, tunaitwa mbigili. Kwa wale ambao wakulima, kwa wale ambao wametoka nje, wameishi nje kidogo ya mjini hapa, wanafahamu mbigili. Mbigili bana, ikikauka, yani usijipendekeze kupita sehemu hiyo pekupeku, lazima itakudiscipline tu, kwa sababu haionekanagi kawaida, lakini ukiingia lazima ikukongole, lazima ikudiscipline tu. Na mbigili unaweza kwamba imejaa eneo hilo, maana yake haipitiki na watu hawanaga mchezo nalo. Sasa majani yake ya mbigili ni msaada mkubwa kwenye mwili wa mwanadamu, lakini mbigili zenyewe zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza tunapata unga unaotokana na mbegu za mbigili. Kundi la pili tunapata mafuta yanayotokana na mbegu za mbigili. Tukianza na mafuta yanayotokana na mbegu za mbigili, yale mafuta ni mujarabu sana kuondoa matatizo kwenye mishipa ya damu, wenye shida ya vimbe mbalimbali kwenye mwili, lakini vile vile mafuta ya mbigili huondoa kipara. Hapa si nimeeleweka vizuri, si kuondoa kipara, sijui kuotesha nywele kwa lugha nyingine. Yaani kuondoa kipara maana yake kwa wale ambao wenye asili ya kuwa na kipara, yani nywele zinakatika, mafuta yake ni mujarabu sana kuweza kuimarisha nywele hizo na hatima yake kwamba kipara kinarudi kwenye hali ya kawaida, yani kipara kinaota nywele. Haya mafuta ya mbigili. Lakini mbigili mbegu zake zenyewe kama utazisaga utapata unga wake. Ukitumia ina msaada mkubwa sana kwa wale ambao wenye matatizo ama wenye vikovu vikovu kwenye upande wa ini, au wale ambao wenye shida ya ini, na hata wale ambao wenye matatizo ya manjano. Nimeeleka vizuri. Kwa hiyo mbigili mbegu zake zina msaada mbili. Msaada wa kwanza kwenda kuotesha nywele, lakini msaada wa pili kuondoa shida inayotokana ama kuondoa changamoto ya ini. Ini inakuwa na changamoto mbalimbali, na inapoingia kwenye shida unaweza ukaingia kwenye shida ya manjano. Kwa hiyo ukitumia mbigili mbegu zake kuzisaga kupata unga wake, ina msaada mkubwa sana ama inaondoa changamoto kubwa sana ambazo zinazopatikana kwenye ini. Lakini vile vile tukichukua majani yenyewe ya mbigili, ukitengeneza tunasema juisi ama maziwa. Tunasema kwamba maziwa yanayotokana na majani ya juisi. Maziwa maana yake ni ile liquid, yani ukiblend afu ukikamua ile juisi yake, ama tunasema kile kimiminika chake, ukitumia ukipata kikombe kidogo cha chai ukinywa asubuhi na jioni, huleta msaada sana wale wengi ambao wenye matatizo ya gout, wenye matatizo la rheumatism, wenye matatizo ya maumivu ya kiuno, lakini pia hata wenye shida ya ini, wenye shida ya mapafu, wenye shida ya figo.
Husaidia sana kwenda kuondoa changamoto hizo. Nimeeleka vizuri, nimesema inasaidia kuondoa changamoto hizo. Nina maana kusema inasaidia kuondoa changamoto unazokutana nazo. Kwa hiyo hata wale ambao wana changamoto mbalimbali za kupungua kwa nguvu za kiume, wana changamoto mbalimbali ya kukosa maziwa kina mama, wana changamoto mbalimbali ya maumivu ya kiuno, wana changamoto mbalimbali ya maumivu ya kichwa, lakini pia wana changamoto ya mapele kwenye mwili ama majipu. Embu watumie mchanganyiko ama juisi inayotokana na majani ya mbigili. Kwa hiyo mbigili ni moja ya msaada kwa wale ambao wenye changamoto kwenye upande wa mwili. Lakini kwa habari ya mwisho ambayo ni habari njema, wale ambao wenye shida ya athma, hii juisi yake kuweka asali inasaidia sana kwenda kuondoa hiyo shida ya athma. Lakini vile vile wenye shida ya kupumua, yani wasemaje, shida ya mapafu, juisi yake au hata ukichukua majani yake kuchemsha, majani pamoja na mizizi yake ukichemsha na unaweka asali kidogo, inasaidia sana wenye shida ya kupumua, shida ya athma ama shida ya mfumo wa upumuaji, inaondoka hiyo shida, lakini vile vile unarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto ya kiafya, una changamoto ya kimwili, una changamoto kwenye upande wa mifupa, hebu tumia mchanganyiko huu wa mbigili. Yaani chukua zile mbigili zake zisage, tumia kwenye maji moto ama uji mwepesi ama changanya na asali. Lakini pia unaweza kutengeneza mizizi yake ukainyoa, ukaivua ile mizizi yake, ukakata vipande vidogo, ukachemsha, ukaweka asali kidogo. Kama una changamoto mbalimbali pia ukitumia inaweka mazingira sawa. Na wale wengi ambao nywele zao zina asili ya kukatika, chukua mafuta yake pakaa kwenye nywele ambazo zina asili ya kukatika, nywele hizo zitaimarika bila mashaka yote. Na hakika utakuwa umenielewa. Na wewe ambaye inawezekana kwamba una changamoto mbalimbali kati ya hizi ambazo tumekueleza na unahitaji msaada wetu, nipigie simu 0745 900 600. Lakini vile vile kama unahitaji mawasiliano au unahitaji mafundisho mengine, unaweza ukaingia kwenye Instagram andika Mtaalamu Mandai, kwenye Facebook andika Mtaalamu Mandai, utapata mafundisho mengi. Lakini pia nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo inawezekana kabisa vikawa vina msaada kwako. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Inapatikana maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa maoni na ushauri, tunakusihi usiache kutupigia simu ama kututumia ujumbe, tutakujibu, lakini pia tutafuata ushauri wako. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Wengi wananiita Mtaalamu Mandai, na wewe pia nakusihi uniite Mtaalamu Mandai. Niko na kameramani wangu si mwingine Hassan Kingo, kwa wengi wanapenda kumuita Mpemba. Asante sana.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.